Ninakuandikia wewe Mheshimiwa Rais. Hujambo Mheshimiwa Rais. Ujumbe huu nakuandikia wewe kwa niaba ya mamilioni ya Wakenya ambao hawawezi wakakufikia. Ujumbe huu ambao nimesikiza Wakenya, nimezungumza nao na nikaona jinsi wanavyohangaika na jinsi ambavyo wamezungumza kupitia mitandao ya kijamii na zaidi ya yote wamepitia vyombo vya habari. Mheshimiwa Rais, tangu uweke chini Biblia kama ulivyosema, Mheshimiwa Rais, hali haijakuwa hali tena. Waliokuaminia leo hii wamepunguza uaminifu wao, waliosema kwamba Mheshimiwa Rais unaweza, leo hii wanasema hilo wakiwa wamejificha. Si kwamba Mheshimiwa Rais huwezi, lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais umekosa kuwapa tu sikio Wakenya hao. Mheshimiwa Rais, sio mimi peke yangu nimeandika waraka huu kupitia chombo hiki cha habari, bali pia najua kuna baadhi ambao wamefanya hivi na wengine watafanya. Mheshimiwa Rais, si umeona jinsi ambavyo vijana wa Gen Z ambavyo wamejitokeza kwenye mitaa almaarufu streets wakitaka haki yao. Mheshimiwa Rais, si ni wewe uliyesema utawatafutia kazi vijana hawa, yaani ukasema ajira kwa vijana. Mheshimiwa Rais, ni matamshi yako sio yetu. Tunakusihi na tuna Mheshimiwa Rais, si kwamba wewe sio binadamu, tunaamini kwamba unaweza ukasikiza. Mheshimiwa Rais, hatutaki tusubiri mwaka 2027, bali tunataka kabla ya hapo, Mheshimiwa Rais, wape Wakenya sikio. Mheshimiwa Rais, baadhi ya viongozi ulioweka karibu nawe tumewaona wabunge, viongozi ambao sisi wananchi tuliowachagua, Mheshimiwa Rais, ambao tunaona kuwa ni wandani wako pia wanazungumza matamshi ambayo mzungu alisema, "Show me your friend and I will tell you the kind of person you are." Mheshimiwa Rais, baadhi ya viongozi wametoa matamshi ambayo yanatupa kiwewe sisi wa Kenya. Mheshimiwa Rais, si ulisema kuwa watu wapigwe risasi mguuni, wasiuliwe mbali waende hospitali wapate adabu? Hatukukataa, ulisema kuwa utarekebisha, lakini viongozi wengine ambao ni wandani wako walisema kuwa piga ua. Mheshimiwa Rais, ni sauti ya nani hiyo? Mheshimiwa Rais, kwenye barua hii sitaikamilisha iwapo sitakukumbusha kwamba wamama wanalia, wana wao waliuliwa wakati walikuwa wanatafuta haki yao. Watu ambao wamezidi umri wako ofisini hawataki kuruhusu vijana ambao wako na hekima, vijana ambao wako na maoni ya taifa kushikilia wadhifa huo. Mheshimiwa Rais, ni matumaini yangu kwamba waraka huu utaupokea na utatupa majibu. Mheshimiwa Rais, wizara yako tunaiangalia tu jinsi ambavyo mawaziri wako na viongozi ambao wewe mwenyewe umeteua jinsi wanavyofanya kazi. Mheshimiwa Rais, watu wanasema one term na wengine two term. Jambo hilo halitusukumi sisi kama vijana. Mheshimiwa Rais, waraka huu ningependa niendeleze, lakini majonzi ni mengi nayo yahisi. Mheshimiwa Rais, kumbuka ahadi zako wakati wa kampeni kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka 2022 tulipoamua wacha tukujaribu na tukakujaribu. Tulikupa ulichotuitisha. Mheshimiwa Rais, ombi letu ni moja, sikia Wakenya. Mie wako Caleb Musyoki, sina la kuongeza wala kupunguza.